Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa ndani ya lile pango Ghari Thaur, alitumika mdudu buibui na njiwa manga kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar ni Siddiqi radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 9 At-Tauba aya 40, anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa'anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudihi lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Sadaqallahu al-azim. Kama nyinyi hamtamnusuru mtume, basi zamani yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikushamnusuru mtume wake na sahiba wa mtume wake pale walipowatoa ndani ya nyumba yake wakiwa wawili tu, yeye na sahiba wake ndani ya pango, akamwambia la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha majeshi yasiyoonekana kwa macho na akalifanya neno la wale waliokufuru kuwa chini na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa juu, na kila siku ipo hivyo. Ni lazima dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itashinda. Walipokuwa pangoni walikuwa wanahitaji kula na kunywa na kupewa habari za mjini. Nafasi hii aliwekwa mwanamama wa Kiislamu Sayyidati Asma binti Abi Bakari Siddiq radhiyallahu anha. Alikuwa anaichukua mifugo yake, anaiswaga, anakwenda nayo kule pangoni. Hapa alikuwa anafuta zile nyayo alimopita Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu, akiwa amebeba maji na chakula, anawapelekea maji na chakula na kuwapa habari za mjini na kuzichukua habari za pangoni na kuzipeleka mjini. Kipindi hiki serikali ilikuwa mikononi mwa mwanamama wa Kiislamu. Wale wanaosema ya kwamba Uislamu umembagua mwanamke, umemnyongesha mwanamke, wajifunze hapa insha Allahu Taala. Wakati mwingine tutakuja kuzungumza mchango wa wanawake katika kuusimamisha Uislamu. Nafasi hii angalipewa mwanamke ingelijulikana. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuyafanya mambo yaliyokuwa makubwa, mara nyingi sana amemtumia mwanamke, hakumtumia mwanamume. Alipotaka kumnusuru Nabii Musa alayhi salatu wassalam asichinjwe na Firauni, Mwenyezi Mungu alimtumia mwanamke, akatia laghaba, mapenzi katika moyo wa mke wa Firauni kumpenda Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Akamwambia mumewe, usimchinje, kwanza sisi hatuna mtoto. Firauni akainama akainuka, akamwambia, nimesikia mke wangu. Angalia mwanamke alivyokuwa na nguvu. Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kupewa utume alifanyiwa maandalizi. Maandalizi ya kwanza, Mwenyezi Mungu alimuandaa mwanamke, alimuandalia mwanamke Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Kwa nini? Ni kwa sababu mwanamume yeyote yule hawezi akafanikiwa jambo lake mpaka nyuma ya mgongo wa yule mwanamume asimame mwanamke aliyekuwa mahiri, mwenye kujitambua, ndipo yule mwanamume atakaposhinda katika jambo lake. Wawajadaka ailan faaghna, hivi wewe hatukukukuta huna lolote tukakuposesha kwa mwanamke tajiri Mama Khadija binti Khuwailid. Ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mama Khadija ilikuwa ni mpango mzima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwandaa yule mtume katika kazi yake ya utume. Alipotokezewa na Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam kwa mara ya kwanza aliogopa. Mtume akatoka akarudi nyumbani. Kwa nini anarudi nyumbani? Kwani wanaume wa Kiarabu wakiona wametingwa kwenye jambo hurudi nyumbani kwa wake zao. Sio wanaume wa Kiarabu tu, ni mwanamume yoyote yule akiona ametingwa, kimbilio lake ni kwa mkewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu kinachoitwa utulivu amekwenda kukiweka sehemu mbili tu. Ala li dhikrillahi tatma'innul qulub, katika kumtaja Mwenyezi Mungu ndani yake kuna utulivu. Ukiingia kwenye bustani hiyo ya kumtaja Mwenyezi Mungu unapata utulivu. Sehemu ya pili, utulivu umekwenda kuwekwa kwa mwanamke. Mwanamume hana utulivu na mwanamume anautaka utulivu. Mwanamume utulivu anaupata kwa mwanamke. Na yule mwanamke kule nyumbani, yule mke akishindwa kukupa utulivu, yule mwanaume huondoka kwenda kutafuta mwanamke mwingine, kwenda kutafuta mke mwingine. Anataka nini huyu? Anatafuta nini? Utulivu. Kwa sababu hicho kitu kinachoitwa utulivu mwanamume hana. Kitu hicho kinachoitwa utulivu anacho mwanamke, na mwanamume anakitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi kule nyumbani, Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha alipomsoma tu kumwangalia, akajua mwanamume huyu ana jambo huyu leo. Hali aliyotoka nayo nyumbani siyo aliyorudi nayo. Na huu ndio ubingwa wa mwanamke. Amsome mume alivyotoka na alivyorudi. Nje kuna misukosuko mingi. Kama ni mfanyabiashara anaweza akapata hasara, akirudi nyumbani hawezi kurudi na furaha. Alisimama mtoto wa kike akampokea mumewe mlangoni, akamshika mkono, akaingia naye ndani chumbani, akamlaza kitandani, akakaa pembezoni mwa kitanda alicholala mumewe. Mtume anamwambia mkewe, zammiluni, zammiluni, nifunike mke wangu, nifunike mke wangu. Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha akachukua shuka akamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallama, akakaa pembezoni mwa kitanda, anapeleleza nini kilichomfika mume wangu. Huu ndio ubingwa wa mwanamke. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pale akamwambia mkewe, laqad khashitu ala nafsi, e mke wangu, naogopa lisije likanipata jambo baya. Hapa mwanamume amekata tamaa. Msikilize mtoto wa kike majibu aliyojibu. Akamwambia, kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, na muapa Mwenyezi Mungu Hawezi kukufedhehesha wewe Muhammadi. Anamtia nguvu mume. Mtume akapata nguvu. Leo mafundisho haya yaliyofanywa na mwanamama wa Kiislamu yameachwa na akina mama wa Kiislamu. Mafundisho haya yamechukuliwa na wanawake wawili tu duniani. Yale mafundisho ya kumsoma mume alivyorudi na akapokelewa mlangoni, akaingizwa ndani, akakaribishwa. Mafundisho haya wameyachukua wanawake wa kizungu. Tazameni zile tamthilia. Mwanamke wa kizungu akisikia honi inapigwa au kengele inapigwa au mlio wa pikipiki, kama wana pikipiki, atakimbia haraka sana, atakuja mlangoni, atamfungulia mumewe, atamshika mkono na kumkaribisha ndani na kumketisha kwenye kiti, walau maji robo atampa. Mwanamke wa pili ni yule mwanamke mwizi anaiba wanaume za watu. Yule ukienda kule, mwanamume atapokelewa mlangoni, atashikwa mkono, atakaribishwa ndani na ataambiwa pole. Leo hali imekuwa si nzuri ya ndoa zetu, ni kwa sababu tumeacha yale mafundisho ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo utulivu anao mwanamke, na mwanamume utulivu anaupata kwa mwanamke. Hicho kitu kinachoitwa utulivu anacho mwanamke, na mwanamume utulivu anaupata kwa mwanamke.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.